Huku tukatizama, si ndo yale yale sunna hii. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilu al-mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Aya hii katika sura na mmoja umejitenga baina Jamadi al-akhir wa Shabani, nao ni mwezi wa Rajab. Ameshazungumza mengi shekhe, sijui wapi na wapi, mie nitakaposema tankiripiti mtanisamehe. I apologize for what I'm going to do because I don't know what professor said before. Mtume anasema Rajabu shahrullah wa Shaabani shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shaabani wangu mimi mtume wenu, na Ramadhani ni muhimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali. Mtume Muhammad anasema Mola wangu kanipenda sana, kawaamrisha mijitu yote iniswalie mie, akianza yeye mwenyewe Bwana. Hajapata kunikosha Mungu kuliko jambo hili, kaliteremsha ndani ya mwezi wa Shabani. Kwa nini Shabani usiwe wangu? Halafu la pili, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa inna alladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Akikuona Mola wako Muhammad kila wakati unageuza uso wako mbinguni ili ugeuze katika kibla unachokiridhia, amri inakuja, face the north direction, kibla. And whenever you are, you are supposed to follow the rules, regulation of prayer by facing kibla, popote utakapokuwa. Ili mwenyewe mapenzi yake Mtume yuko kule anasali Madina, anaelekea Baitul Maqdis, lakini mawazo yake nini itakuja hii amri ya kuelekea kibla ambacho unakiridhia? Imeteremshwa ndani ya mwezi wa Shabani amri hiyo. Mtume anasema lile nilolitaka Mungu naye kalitaka, Shabani mwezi wangu. Finally, la tatu, great evidence, great miracle, muujiza mkubwa. Walipomwambia watu wa Maka, ewe Muhammad, mitume waliopita wote wameonyesha miujiza, wewe unajitapa tu unasema wewe ndio mkubwa wa mitume, ndio wa mwisho na nini. Mwenzako Ibrahim katiwa katika moto katoka salama. Wakati ule ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na salama. Ibrahim anatiwa huyo, katoka salama, watu wote wameshangaa moto uliowaka vile, halafu huyu atakuwa mtume. Sayyidina Musa yeye alikuwa na bakora, akiweka chini na geuka chatu. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau biha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayatun tas'a qala khudha wala takhaf sanuiduha sirataha alula. Sheikh Aliani anasema maneno mengine hayatafsiriwi. Kwa nini mnatoroka madrasa? Na yeye anaumwa maskini. Tusomeni Alam Nashrah moja kwa ajili yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Tumpe.